Karibuni tena katika TV yetu ya BMTV Kenya, ikiwa leo tuko katika msikiti mmoja Masjid Rahma ambayo uko katika mtaa unaitwa Kisiwa Ndogo Malindi, ukiwa nami mtangazaji wako mpendwa Shuma Salim. Tukiwa na ustadhi mwenyewe akifahamika kama Ustadh Salim Katfaza, na maudhui ya leo ataongea kuhusu husda. Ni nini husda na sababu gani ambazo zinasababisha husda? Tegea nasi ujue mengi atakayoongea. Asante.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kalamullah wa khairul hadi hadi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Amma ba'd, يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu Muislamu, maudhui yetu ya leo tunataka kuzungumza tatizo moja sugu sana linalokumba jamii, nalo si jingine bali ni hasadi. Aliyekuwa kinawiri mashallah, akipita yonukia, akivaa amependeza, akisema yasikilizwa, kila mmoja yampenda yamtaka, biashara zake za mwendea vizuri, jina lake limevuma, yaani kwa lugha ya kisasa hana neno, mashallah. Swahili sema hana neno, mambo yake yamwendea vizuri. Mara ghafla mtu huyo amesambaratika, ghafla amesambaratika, mambo yake yamemharibikia, mke amemkimbia, watoto wameshindwa kuwamudu, ametatana, amedangana, kila anapopita yasengenywa. Nini hiyo? Hasad. Aliyekuwa na afya yake nzuri, mwili wake una nguvu, ghafla amekuwa mgonjwa, hatambulikani maradhi gani. Familia yake imefanya matibabu, haikubakisha, mpaka Moshi, mpaka India, lakini wapi? Tatizo liko wapi? Hasad. Mtoto aliyekuwa mzuri, mtiifu, hodari katika masomo yake, ghafla hataki tena kusoma, hasikii, ameshinda familia. Tatizo nini? Lakini jamani, hasadi. Wanandoa wawili, mume na mke, waliokuwa wakipendana kila wakati, wako pamoja pamoja na kukumbatiana, harusi yao ilifanywa kubwa ya kifahari, Ghafla hakuna maelewano, mizozo katika ndoa yapelekea mpaka mwisho wa 500 talaka. Tatizo nini? Lakini siulize hasadi. Je, hii hasadi nini? Utaijua vipi? Dalili zake zipi? Turudini kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hasadi lughatan, katika lugha huwa tamanni zawali ni'mati akhika, ni wewe neema aliyokuwa nayo ndugu yako, wewe ukawa waichukia ile neema na hauipendi. Na katika sheria ayatamani insanu zawali ni'amillahi ala alghayr fayatamanna fasha man yarahu najihan mutafawiqan wa yatamanna almashakila wannizaat baina alazwaji almutahabbina wa yatamanna fakra man yarahu ghaniyan. Hasadi katika sheria ni mtu akaingiwa katika moyo wake chuki kwa kumwona mwenzio amefaulu au amepata, akatamani wanandoa wawili waachane, akatamani alimuona kuwa ni tajiri afilisike, Akatamani kumwona amefaulu aanguke. Hiyo ndio hasadi. Yaani wewe wamuona ndugu amefaulu, basi laanza kukera. Na hapa kuna tofauti ya vitu viwili, kuna hasadi na aini. Hasadi na alaini ya kijicho. Hicho kijicho nacho ni kipi? Kijicho hiya an yara linsanu shay'an yujibu au yudhishu fayadkhulu fi qalbi wala yusami Allah alayhi. Kuwa na kijicho ni wewe ukakiona, ukaona jambo zuri likakuvutia, aidha ni jambo ni lako wewe mwenyewe au la nduguyo au la yoyote, ukaliona ukalipenda, likakuvutia, likakuingia katika moyo wako, kisha ukamsahau kumwombea dua na kumwombea baraka, ukakiathiri kile kitu. Hapo kuna tofauti baina hasad na kijicho, tutakuja kueleza huko mbele. Hasadi au hicho kijicho, ndugu Muislamu, ni hatari. Afadhali mtu akupige risasi, utatolewa risasi utapona. Afadhali mtu akuroge, kutokopa ni rahisi, lakini hasadi ikikupata huenda ukaselelea wewe miaka 10 na kutoka kwake ni dhiki sana. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'an, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan 'azima. Je, ama nyinyi mnawahusudu watu kwa zile neema alizopatiwa na Mola wao kutokamana na fadhila zake? Basi ufahamu ya kwamba tuliopatia familia ya Ibrahim ufalme mkubwa na ilmu. Na Bwana Mtume na katika nyingine maarufu, wa min sharri hasidi idha hasad. Allah subhanahu wa ta'ala atufundisha kwenye Qur'an tujilinde na shari hasidi anapohusudu. Na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallam ameeleza hiyo hasad akisema, al-ainu haqqun walau kana shay'un sabiqul qadar la sabaqatu al-ain wa idha istughsiltum faghsilu, rawahu Muslim Ahmad at-Tirmidhi. Mtume asema kijicho kipo, hasadi ipo, na kama kuna kitu ambacho kwamba kitatangulia qadar, basi hasadi ingelitangulia qadar. Na mnapotaka kuogwa, mkiambiwa muoge, mkubali. Tutakuja kueleza huko mbele kivipi. Na Mtume akasema katika hadithi ya Jabir, alainu tudkhilu ar-rajul qabra wa tudkhilu al-jamal qidra, jicho hasadi humuingiza mtu kaburini na humuingiza ngamia kwenye chungu. Ngamia ilikuwa amenona amepita, mtu akamwona akamusudu akaanguka pale pale akataka kufa, mwenyewe akaitwa akaja akamchinja. Na yule ngamia ilikuwa ndio faida yake, akimpatia maziwa.
Hasadi imemwangusha. Kisha Mtume akasema hadithi ya Jabir tena, aktharu man yamutu min ummati baada qada'i llahi wa qadarihi bil ain, kinachosababisha kifo cha umma huu baada ya kadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hasadi. Tofauti ya hasadi na kijicho ni ipi? La kwanza, hasadi, alhasad aamu min alain, hasad ni kubwa, ni pana zaidi kushinda kijicho. Kile kijicho kiko ndani ya hasadi. Kwa hivyo kila hasidi ana kijicho, lakini sio mwenye kijicho ni hasidi. Tofauti ya kwanza. Ya pili, hasadi la yaqau alhasad illa min nafsin khabithatin hakidatin walakin alaina kad taqau min rajulin salih. Hasadi mtu mwenye nayo ni mtu mwovu mwenye roho mbaya, lakini kijicho hata mtu mwema pia huenda akawa nacho. Tofauti yake nyingine, hasadi chimbuko lake ni chuki, na ukawa sononeka wewe ukimwona ukiona mafanikio mwenzio na utamani ile neema aliyokuwa nayo imuondokee. Lakini kijicho, kijicho tu ni wewe umekiona kitu ukastaajabu, ukashangaa, hukusema mashallah, ukakihusudu, ukakitia kijicho. Alafu kijicho mtu aweza akajitia kijicho wewe mwenyewe bila kufahamu, na kama hukupata mafundisho ya dini. Kivipi? Wajiangalia kwenye kioo, umbadilika, pengine umekuwa na afya mzuri, umekuwa mzuri, umenawiri. Baada ya kuona vile wewe ukajishangaa mwenyewe, ukajimakia, ukajiunguza, ukawa umejihusudu mwenyewe. Ni vitu ambavyo vipo lakini hatuvioni, kama vile roho, akili iko lakini hatuioni, roho iko lakini hatuioni, kijicho pia kipo lakini hatukioni. Ama baba aweza kumhusudu mwanawe au mama kamhusudu mtoto wake. Kivipi? Mama amezaa mtoto mzuri, mtoto anayeshiba vizuri, akinyonya matiti ananyonya mvuta. Ile mama badili kumuona asema mashallah tabarakallah, yeye akaanza kumshangaa, katoto kaka kana nguvu kweli kweli, akatamka maneno akamhusudu mwenyewe mtoto wake. Mara ghafla mtoto hataki tena kunyonya, mtoto yatapika, yuharisha, ugonjwa, kwa hospitali, azunguka matibabu yote wapi, kumbe yeye mwenyewe kamtia kijicho. Kwa hivyo kile kijicho kila mmoja anacho. Ndio mafundisho ya Kiislamu. Ukiona kheri ya nduguyo sema mashallah tabarakallah. Ukiona kheri yako wewe mwenyewe, Mungu akujalia milango yako kufungukia vizuri, pesa za kuingilia vizuri, wewe mwenyewe kwanza kutarajia. Ukipiga zile za kumaka na kushangaa shangaa, mara pesa zikukatikia ghafla, washangaa nimerogwa, kumbe umejitia kijicho mwenyewe, umejihusudu mwenyewe. Tofauti ya hasad na kijicho ni kwamba hasadi mtu hawezi kujihusudu mwenyewe, lakini kijicho anaweza kujitia kijicho mwenyewe. Tofauti nyingine ni kwamba hasadi, mwenye kusikia tu huenda akakihusudu kitu ambacho kwamba hakijakuwa. Watu wamekaa wapanga mikakati ya harusi au mikakati ya mafanikio, maendeleo. Hasidi kwa pale akasikia tu, kule kusikia tu moyo wake ukaanza kuungudika, akaathiri mambo yasiyo tena. Lakini kijicho mpaka mtu aone ile jambo lionekane, watembea na gari nzuri, watembea na pikipiki, umekuwa na afya nzuri, kijicho kikakugonga. Alafu pia vile vile katika tofauti hizo tufahamu kwamba hasadi pamoja na hicho kijicho, zote mbili chimbuko lake ni moja, linaleta athari, linaleta madhara, isipokuwa tu hasadi ni ya mtu, chimbuko lake ni mtu mwenye roho chafu, na kijicho ni mtu aliyoshangaa. Je, utatambua vipi wewe kama umeathirika na hasadi?
Dalili zake ni zipi? Mimi hasadi imenigonga, utajua vipi? La kwanza, ulikuwa ni mtu salihina, utoki msikitini, mambo ya kheri, mara ghafla wasikia moyo wako utaki tena mambo ya dini, mambo ya kheri. Dalili ya kwanza. Ya pili, kila ukikaa wasikia dhiki, huna raha, sikia tafash. Hiyo ni dalili yake ya pili. Nyingine pia vile vile, waona mambo yamekuharibikia, hayaendi, kila ukilifanya kitu jambo haliwi. Waliokuwa marafiki zako akikupenda, ukiwaflashisha kupigia hawakupigi tena, yaani wakuta mambo yani yamefungika, taa zimekuzimikia, ulifanyalo haliwi, ulisemalo halikubaliwi tena. Dalili yake. Na moja katika dalili zake nyingine, ulikuwa ukitoka wajitizama, uko maridadi, mstaarabu, msafi, mara ghafla ukitoka watoka rafrafu, kujishughuliki tena, ile hamu ya kutoka uwe smart hakuna tena. Pia dalili za hasad hizo. Nyingine, kuumwa na kichwa, maumivu ya tumbo, sengine nasikia tumbo la kupeleka na kusikia sengine mikojo mara kwa mara, ubadilika tabia, umeweza kuwa mkali mkali. Ukikaa hivi, ulikuwa pale mara kwanza ni mwepesi, ukikaa ushakwenda usharudi ushachukua ushafanya umefanya hivi, mara ghafla jisikia umekuwa mzito. Mtu akwambia nisaidie nacho kijiko tu hapa, onekana kwamba nikwambia nilete jabali la Uhud kubeba, lete saidie. Yani umejiona umekuwa mzito ukikaa mahali hivi, yani wasikia kama umefungwa, yani dalili za hasad hizo. Nyingine, kwenda miayo, ukitaka kusoma, hasa wakati wa kusoma Qur'ani, ukiingia nyumbani pale kusonya, yani sikia viki viki tafash tafash tu, dalili zake hizo. Ama pia vile vile kazi yako uliokuwa ukiipenda, alfajiri usharauka, ghafla ujisikia moyo hutaki tena hiyo kazi kabisa. Mke uliokuwa ukimpenda au mume, ghafla wasikia ukimwona wewe ni dhiki, huna raha naye tena, mizozo, utamani hata umwache. Waona mimi hapa solution kipekee ni kumwacha huyu bwana, mimi nitamwacha bwana huyu. Pengine kwa mambo madogo madogo. Hizo ni katika dalili za hasadi. Je, marahil hasad ziko steps gani, vigawanyo vyake? Ya kwanza, katika step ya kwanza ya hasad, hatua ya kwanza ni kijicho. Kuna watu macho yao ni kama yashinda risasi, akakuona akakusudu kabisa. Ya pili, kuna watu ni ulimi. Kuna watu ndimi zao si nzuri kabisa, akisema jambo yule kale kasichana kale mtakaona kale katatiwa mimba humu humu, msichana watu mara yuko yule hata faulu ile hoteli amefungua ile duka lake pale, atalifunga sasa hivi, walifunga kwetu. Kuna watu ndimi zao zina sumu, ni hatari. Hatua ya tatu ya hasadi ni ya vitendo. Mtu anajaribu kuhusudu kwa macho hakupati, pengine ni mtu wa dini wewe, ni mtu wa adhkari. Mtu ajaribu kuhusudu kwa ulimi, kutaja taja vibaya pia hakupati. Amua sasa kuhusudu kivitendo kivipi? Aenda kufanyia kwa uchawi, kufanya ushirikina, kuroga, kufanya mburuga huko. Ustadhi, nitamtambua vipi kama huyu ni adui yangu, ni rafiki yangu hasidi? Nitamtambua vipi hasidi? Kwanza utamtambua kwa vitendo vyake. Akikuona ashakunja uso, akisikia watajwa vizuri wasifiwa, ashanuna tayari, au wakashifu. Yaani hataki kusikia wewe wang'ara ama watajwa. Lingine, matamshi yake, utamtambua kwa matamshi yake. Umfanikiwa jambo zuri, salala, ina meno gari hivi, la haula, badala sema mashallah, salala, ashakumaliza. Ustadhi, umetutisha sana na hizo hasad. Dawa yake nini? Tutajikinga vipi? Kwa mtu ambaye kwamba ameathirika na hasadi atajitibu vipi? Kulingana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kwanza, ukiwa wamjua aliyekuhusudu nani, yule aliyekuhusudu kama ushamtambua ni nani, hasidi yako umemjua, Mungu akakujalia ukamjua, utafanyaje?
Aitwe aje atawadhe, alafu yale maji yasimwagike, yakusanywe yale maji. Yakishakusanywa yale maji, kisha wewe ukae uelekee kibla, kisha uchukue maji yale yale umwagiliwe kwa nyuma wa biidhnillahi karim, papo hapo utajikuta ushatatuka. Njia ya kwanza. Na hiyo imethibiti kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallam fi Sunan. Maswahaba wawili, sahaba mmoja jina lake kiitwa Sahl bin Hunayf, Sahl ibn Hunayf. Bwana Mtume Muhammad sallam ametoka yeye na maswahaba kuelekea pande za Makka, wakafika mahali wakakita kambi. Sahaba Sahl ibn Hunayf akaenda kuoga, akawa amejifunga kitambi, ikawa mgongo kwa wazi, lakini sahaba alikuwa na ngozi yake nzuri sana, nyororo, rangi yake mweupe. Akapita sahaba pili, jina lake Amir bin Rabia. Amir alipomwona akastaajabu, nani sijaona mtu.
Sadari.
Akamwambia Amir bin Rabia alipopita, alipotamka yale matamshi, huyu ndo kaanguka, aitwe. Akaitwa. Alipofika pale Mtume kufika tu, Mtume akamlaumu, alama yaktul ahadukum akhahu, vipi mtu ataka kumua nduguye? Kama umemwona wewe huyu amekuvutia rangi yake, kwa nini usingemwombea dua na kusema mashallah? Mtume haraka akamwamrisha tawadha, akatawadha, ile maji akakusanywa, akamwagia. Alipomwagiliwa maji tu, papo hapo akainuka akapoa. Stani, vipi kama simjui alinihusudu nitafanyaje? Na hasadi mimi nilipata kulingana zile dalili ulizosema zote nazo. Ukiwa humjui alikuhusudu nani na unataka kumjua, usiende kwa mganga kuangalia, ukaenda kwa utakuwa ingia kwenye ushirikina. Usiku yamka, siku kipindi cha mwisho cha usiku, thuluthi ya mwisho, oga, tawadha vizuri, swali raka mbili. Kisha swali raka mbili, ukimaliza mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya dhikri, swalie Mtume mara 11. Ukimaliza soma dua hii. Dua hivi: Allahumma arini fi manami ruya tubayinu fiha illati wa sababiha ilaji. Ee Mola wangu, nakuomba nionyeshe katika ndoto yangu, katika usingizi, nani alinihusudu na tatizo langu liko wapi na shida yangu iko wapi. Basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutilia kabuli. Ukilala utaota, hukuota fanya tena siku ya pili, hukuota siku ya tatu, hukuota mpaka siku ya mpaka kumaliza siku saba. Umalize siku saba wewe, Allah atakuonyesha kwenye usingizi live mambo uliofanyiwa, picha alokusudu ndio huyu. Bora tu siri iliyoko sharti ni moja. Ukishaona hayo usitangaze tangaze, msitiri nduguyo. Ukishamjua ni fulani kumbe, kwa sababu ukitangaza Allah atakupa kwenye ile siri aliyokupatia ya kuonyesha vitu vilivyofichika kwenye usingizini, kwani bahati ile. Lakini ukisema sema utaipoteza. Ukishamtambua basi fanya hivyo, mwite kwa uzuri. Akikataa kama ni adui yako hawezi, fatumia hikma, fanya ualisho, ualike baadhi ya marafiki, naye pia kivyovyote mwite aje. Akishakuja achukua maji ya mkono yale, kioshwa, aoshe mkono na yeye pia bora hakikisha yeye pia naye aoshe mkono. Akiosha mkono tupate hata kama isemake kidogo, yale maji usiyamwage, yahifadhi vizuri. Akishatoka waende zao, chukua ile maji jimwagie, Allah atakutatua. Kama huwezi je, alokusudi huwezi kumfikia, ama kama umesudiwa na watu wengi au humjui nani, au pengine umesudiwa mali kwenye public, utafanyaje? Utatumia njia ya mwisho Bwana Mtume sallam. Njia ipi? Mkunazi. Nenda katika mkunazi ukatunde majani saba, lakini kwa sharti ukifika pale, kabla kutunda sema bismillahir rahmanir rahim, kwa sababu ule mtu wa mkunazi atakuja kueleza habari zake na habari kubwa. Chukua majani saba, ukishamaliza majani saba, ukishachukua, chukua mawe mawili uyasage kwa mawe mawili, uyaponde mpaka yasagike kabisa. Unaweza kutumia blender, lakini ukifuata sunna ya Mtume ni bora na ni baraka. Uyasage ile majani ya mkunazi, ukishamaliza yatie kwenye jagi na maji, yakoroge vizuri, au kwenye chupa, kisha uyasomee. Utasomea nini? Somea sura saba. Kama utaweza kusomea zile aya za hasadi na za sihiri sawa, huwezi soma tu sura saba: Al-Ikhlas, Muawadhatain, Al-Falaq wan-Nas na Al-Kafirun na Ayatul Kursi na Al-Fatiha na sura tano za Suratul Baqara zile za mwanzo, sura saba.
Uzisomee kila sura mara 7 kwa muda wa siku 7. Tumia yale maji. Utatumia vipi? Unakunywa matama matatu asubuhi na jioni, kisha unajimwagilia yale maji. Wapo yabakisha kidogo, waongeza mengine kwa muda wa siku 7. Ukifanya hivyo, baada ya siku 7 inshallah utajikuta umetatuka na hasadi imekuondokea. Makosa sivyo? Kinga ya kwanza, au kama haija kupata hasad na umeiogopa isikupata, basi tumia kinga ifuatayo. Kabla kueleza hii kinga, ufahamu kwamba hasad haiwezi kukupata pia isipokuwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na imani kwamba ile hasad inaweza kukudhuru, utakuwa ushaingia kwenye shirki. Hiyo ndio imani yetu sisi. Kisu pia hakikati mpaka Allah atake. Kama chakata kilimkata Ismail mtoto wa Ibrahim. Hasadi pia, uchawi haukupati hasadi mpaka kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo lazima iwe muhimu sana kusema. Kula yusibana illa ma kataba Allahu lana. Kinga kwanza ni adhkaru sabah wal masaa. Asubuhi kia dua zile za asubuhi na jioni usiziache, na muawadhatain na ikhlas. Kinga pili ni udhu mara kwa mara, kila ukae na udhu. Kinga ya tatu, ukiona neema yako wewe mwenyewe ama ya ndugu ukiona, tusema mashallah la quwwata illa billah. Walau la dakhalta jannataka qulta shunu mashallah la quwwata illa billah. Mtume amesema Muislamu yoyote atakayeona neema yake yeye mwenyewe au ya nduguye akasema hivi mashallah la quwwata illa billah, hakuna kitakachompata isipokuwa mauti. Ingine, usipende kuanika mambo yako katika hadhara. Kuna watu siku hizi mitandao sasa kwenye WhatsApp, kwenye status, mtu ekaeka mume na mke wako kwenye vyakula vizuri, wabandika vile vyakula wanavyokula vya Eid kwenye status. Kuna watu watamani vile vyakula, watajihusudu mwenyewe. Au mume au na mke wako umemuoa mapendana, mkitembea kushikana mikono, mpigana mapicha, afu mweka kwenye status, waonesha ma Facebook, hatari. Ya mwisho katika kinga, mambo yako fita. Ukitaka kufaulu jambo lako lote unalofanya la mafanikio, ficha kwanza. Likifaulu, mchukue mamako, mama, nyumba yangu ndio hii. Baba, pale ulipoona niko busy busy, basi nilikuwa nafanya haya, ndio hii, ile gari langu ndio hii. Lakini si ati wewe jambo la mafanikio tayari ushalitangaza. Ah, bwana mimi nataka kununua gari, bwana mimi nataka kuoa, bwana. Utagongwa na hasad. Qultu ma sami'tu astaghfirullah li wa lakum wa lisal muslimin wastaghfiruhu wal ghafurur rahim wal barul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.
Naam, kama tulivyomsikia Ustaz Salim Katfaza alivyoongea kuhusu husda, sisi kama Waislamu wote tunafaa tusikize yale maneno aliyotuambia. Kwa mengi zaidi usisahau kufuatilia channel zetu, social media platform zetu ambayo ni @BMTV Kenya, Facebook, Twitter na Instagram. Ukiwa na mengi, pengine tangazo ama ukiwa na swali lolote ambalo unataka tuliangazie, usisahau kupiga nambari zilizopo chini ya video yetu.